إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالق، فصلوات ربي وتسليماته عليه. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: عبادة الحج وما يتعلق بها. إما موضوع ya hutuba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia ibada tukufu ya hija, na ndiyo maudhui ambayo tutakayoishi leo nayo, kwamba ibada tukufu ya hija na yale ambayo yanayofungamana ndani ya ibada hii ya hija. Ikhwatal iman, mal hajju, inapaswa tutambue ni nini hija, ni nini ibada ya hija. Hajju maanahu qasdu baiti llahi alharam, hija maana yake ni kile kitendo cha mtu kuikusudia nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada ndani yake. Anaweza akaenda Maka kwa ajili ya kwenda kufanya ziara ya kawaida. Yupo mtu ambaye anaweza akaenda katika Arkaba au Maka kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Yupo mtu ambaye anaweza akaenda Maka kwa ajili ya kwenda kufanya utalii. Sababu ameenda katika viwanja vya Maka, hatuwezi tukasema huyu ameenda hija, isipokuwa itakuwa hija kwa kile kitendo cha mtu kufungamana na ibada na kutoka anapotoka na kuielekea ibada hii au nyumba hii Arkaba kwa ajili ya ibada hiyo. Ndiyo maana ya hija. Ikhwatal iman, wal hajju rukunun min arkani lislami khamsa, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ikhwatal iman, qala ahlul ilmi, wanasema watu wa ilmu, wana wa vyuoni ya kuwa alhajju almabrur, hija yenye kukubalika ni ipi? Pale ambapo sasa mtu ameenda kuitekeleza ibada hii ya hija, huwa alladhi la yukhalituhu shay'un, hija yenye kukubalika kwa yule ambaye ametoka kwake na akaelekea katika Arkaba kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada. Kwanza kabisa, ikiwa hija yake itakuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhalituhu shay'un min athami au min al-athami, hija yake iwe ni yenye kutakasika kabisa kabisa kutokana na madhambi mbalimbali. Hiyo itakuwa ni hija al-mabrur, itakuwa ni hija yenye kukubalika kwa wale ambao wenye kwenda kuitekeleza ibada hii tukufu ya hija. Wa min al-alamati al-qubuli al-hajji, miongoni mwa alama za kukubalika kwa hija ya mtu.
Miongoni mwa alama za kukubaliwa hija ya mtu, ibada ya mtu ya hija, mtu ameenda kufanya ibada ya hija kisha akarudi, wanasema wana wa vyuoni, miongoni mwa alama na dalili na ishara za kukubaliwa hija yake aliyoenda kuitekeleza, an yarjia ala abdu khairan mimma kana, ni kile kitendo cha mja anapokuwa amerudi akawa anaishi katika mazingira ambayo sio kama vile ambavyo alivyokuwa akiishi kabla hajaenda kufanya ibada ya hija. Yaani mtu atakapoitekeleza ibada ya hija, hija yake ikawa nzuri, imetakasika kutokana na madhambi, basi kile kitendo cha ibada yake kutimia, lakini kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi na akaachana na mambo ambayo pengine alikuwa akiyafanya kabla hajaenda kufanya hija. Kama alikuwa ni amepambika na sifa ya uongo, maana yake atakuwa sio muongo. Kama alikuwa ni tapeli, maana yake atakuwa sio tapeli tena baada ya hija. Kama atakuwa ni mtu ambaye alikuwa mwenye kueneza fitina, basi mtu huyo atakuwa tena ni mwenye kusalimika, atakuwa tena ni mwenye kutakasika kutokana na shari na ibada na mambo ambayo yaliyokuwa machafu na mabaya kabla hajaenda kufanya hija. An yarji al-abdu khairan, akawa ni mbora, ni mtukufu, mimma kana, kuliko vile ambavyo alivyokuwa kabla hajaenda kufanya hija. Bimaana hija yake inatakiwa imbadilishe, kama ambavyo tunavyotambua ya kuwa huwa ibada inambadilisha mtu, na tukapewa vipimo mbalimbali. Hata ibada ya swala, ikiwa swala mtu anaiswali vilivyo kabisa, basi swala yake humkataza na mambo machafu na maovu, kama alivyosema Allah, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala ikiswaliwa vilivyo jamani, basi humkataza mtu na mambo machafu ya kiovyo na mambo maovu na mabaya. Kukubaliwa kwa ibada. Ikhwata iman, ahbaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fi ujubi alhajj liman taqata lahu, imma wajibu wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija kwa wale na kwa yule ambaye ana uwezo wa kwenda kuifanya ibada ya hija. Ni wajibu kwa yule ambaye ana uwezo wa kwenda kuitekeleza na kuifanya ibada hii ya hija. Katika surati Ali Imran aya nambari 97 Allah anasema, walillahi ala nnasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Walillahi 'ala nnasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila, na ni wajibu kwa watu juu ya ile sheria ya Allah na amri ya Allah kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Ala nnasi hijjul baiti liman istataa ilayhi sabila au man istataa ilayhi sabila, na ni wajibu kwa watu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuhiji katika nyumba hii Arkaba, kwa wale ambao wenye uwezo wa kwenda kufanya na kuitekeleza ibada hiyo. Waman kafara, na yoyote yule atakaye kufuru, atakayepinga, akawa hajaenda kuitekeleza ibada hii na uwezo wa kwenda anao, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, hakika Allah atambue ya kuwa amejitosheleza na viumbe. Ikhwatal iman, mata furidha alhajj, ni muda gani imefaradhishwa ibada ya hija? Ikhtalafa alulama, wana wa vyuoni wamekhtalifiana katika mwaka ambao imefaradhishwa ibada ya hija. Qila fi sanati alkhams, wapo wanaosema imefaradhishwa ibada ya hija mwaka wa 5 tangia hijra kuhama mtume kutoka Maka kwenda Madina. Waqila fi sanati 60, na wapo ambao wanaosema ibada ya hija imefaradhishwa mwaka wa 6. Waqila fi sanati 9, Na wapo wanawavyuoni wanaosema imefaradhishwa mwaka wa 9 tangia hijra kuhama Mtume. Waqila fi sanati ashri, wapo ambao wanaosema imefaradhishwa mwaka wa 10. Wa aqrabuha ila sawabi qaulani al-akhirani, na kauli ambayo yenye nguvu katika kauli zote hizi mbili ni kauli hizi za mwisho kabisa, wa huwa annahu furidha fi sanati 9 au 10 baada alhijra. Kauli yenye nguvu au zenye nguvu ni mwaka wa 9 au mwaka wa 10 baada ya hijra kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Maka kuelekea Madina. Ikhwatal iman, tarikhu baitillahi asasahu Ibrahim wa ibnihi Ismail alayhim assalam. Hakika historia ya Arkaba aliyoiasisi ni Sayyiduna Ibrahim, Nabii Allahi Ibrahim akiwa na mwanaye Ismail ndio waasisi wa ile Arkaba. Baada ya kuijenga Arkaba akamwambia Ibrahim, sasa hembu watangazie watu, waite watu kuja kuitekeleza ibada ya hija. Baada ya kuijenga na kuiimarisha na kuiweka sawa Arkaba. Katika surati Hajj aya nambari 27 Allah anatuambia, anasema waandhim fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq. Watangazie watu ibada ya hija, kuja kuitekeleza sasa, kuifanya sasa ibada na kuitekeleza ibada ya hija. Yaatuka rijalan, utakapowatangazia watakuja watu rijalan, kwa miguu, wala kulli dhamirin, na watakuja watu wakiwa wengine wamepanda juu ya ngamia zilizokuwa dhaifu zilizokonda. Yaatina min kulli fajjin amiqe, watakuja kutoka katika kila njia na kila upande mbalimbali. Cha tafsir Al-Baghawi Maalimi au Maalimi Tanzili ameelezea Allah subhana pale alipomwambia Ibrahimu ya kuwa andhim fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuitekeleza ibada ya hija. Alimwambia alim wanadi fi nnasi bilhaji, Ibrahim watangazie, hebu wape idhini watu waje kuifanya na kuitekeleza ibada ya hija. Wama yablughu sauti, ya Allah, haitoweza kufika popote mimi sauti yangu. Unasema ni watangazie watu watakuja kutoka sehemu mbalimbali, lakini mimi sauti yangu haitoweza kufika mahala popote. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akamwambia alaika al-adhan wa alaina al-balagh, wewe adhini na ni juu yetu sisi kufikisha. Akasema adhini, tangaza, ita, kisha tuachie sisi, tutakuwa ni wenye kufikisha. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatufundisha na tunajifunza mambo mengi sana. Alimwambia, maana yake watu wanatoka sehemu mbalimbali, watu wanaishi mahala tofauti tofauti. Je, sauti yangu mimi haiwezi kupaa, haiwezi kufika mahala popote? Akamwambia wewe nadi tu, kisha sisi ni juu yetu kutangaza na kufikisha. Faqama Ibrahim ala almaqam, Ibrahimu akasimama sasa katika mahala panapoitwa maqam, alladhi irtafa'ahu almaqam hatta sara kaatuli aljibal. Pale Maka katika Arkaba kuna sehemu ambayo inaitwa maqam Ibrahim. Sehemu hiyo alijenga Ibrahim. Baada ya kuitengeneza sehemu hiyo ikanyanyuka kidogo, akasema ikawa kama kilele kidogo cha mlima hivi, yani sehemu imenyanyuka. Kisha baada ya hapo akasimama hapo, fa adkhala usba'aihi fi udhunaihi, akaingiza vidole vyake viwili katika masikio yake. Wa aqbala biwajhihi yaminan wa shimala, kisha baada ya hapo akazunguka upande wa kulia na kushotoni kwake, wa sharqan wa gharban, na upande wa mashariki na magharibi akawa anageuka.
Waqala, huku akawa anasema ya ayuhannas, enyi watu, ala, tambueni ya kuwa inna rabbakum kad bana baita, hakika Mola wenu amekujengeni nyumba. Baada ya kumaliza tu kuijenga Arkaba, ndipo Allah sasa akamwambia waizinishe watu waweze kuja, waite watu. Katika surati Bakara ameelezea wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaid wa Ismail, pindi walipoinyanyua Ibrahim, walipoitengeneza misingi ya Arkaba akiwa na mwanaye Ismail Ibrahim, wakawa wanaomba dua. Sasa baada ya hapo ndio Allah akamwambia ushamaliza, ishakamilika, sasa waidhinishe na waite watu sasa waje kufanya ibada hii katika hii nyumba yangu Arkaba. Akasema wakataba alaikumul hajja ila albait, amefaradhisha juu yenu Allah kuja kufanya ibada ya hija katika hii Arkaba. Akasema mjibuni Mola wenu, bimaana muitikieni Mola wenu. Faajaba nnas, watu wakajibu, watu wakaitikia, waqalu labbaik allahumma laka labbaik,